Nifahamu kwenye hili Tanzania tumekuwa na wasanii wengi ambao wanafanya vizuri sana na wengine wanabahatika wanatoa nyimbo ambazo zina hiti zinaenda mbali, lakini inapokuja swala la tuzo hasa kubwa hizi Grammy, BET, MTV, anayetajwa ni Diamond peke yake. Unaona mzigo zikitoka Diamond hayupo, Diamond hayupo. Tuanze kwanza kwenye hili, ni sahihi wa Tanzania kumtegemea msanii mmoja kwa maana ya Diamond katika kila kinachokuja, tuzo hizo, ma event makubwa?
Kwanza si sahihi. Kwa sababu ukiangalia kutokana na wenzetu wana wingi, yani wanasema wana umoja, hawana mmoja. Yani wana wingi, hawana moja. Hata ukiangalia katika hizi Grammy kaingia sijui Burna Boy, kaingia sijui kuna Nigeria wengi wameingia.
Wizkid, Davido,
Kote wameingia, sio mzuri. Mwanzo ilikuwa anaingia mmoja. Na ilikuwa ni story kwa Nigeria.
Burna Boy tena.
Lakini sasa hivi wanaingia wote na sio story tena. Imekuwa ni jambo la kawaida. Kwa nini? Kuna kitu kimoja ambacho mimi nakwambia, muziki wa Kitanzania wanaoangusha ni mashabiki wenyewe. Hata na hizi media pia tunaoangusha muziki wa Kitanzania. Kwa sababu tumekuwa tuna focus sana mambo ya kipambavu kuliko kufocus mambo ya kimsingi. Mfano hai anaweza akahojiwa mtu mfano kama saizi hapa mfano tu. Huyo kunyoji mimi Ricardo Momo, lakini umeingiza na jambo la mtu mwingine.
Ni mziki tunazungumzia.
Nifahamu vizuri. Acha na mziki kwenye football huko. Si unajua kunyoji mimi.
Okay, sawa.
Sangie mimi na vitu vingi navyo vya kukupa wewe, lakini haukuamini kwangu mimi sana mpaka umeenda kumuingiza na mtu mmoja tofauti.
Yeah.
Ndio zilivyo kwa media za Tanzania. Hazipo kwenye kupushi mambo ya msingi. Zipo kwenye kupushi vitu ambavyo havina msingi. Mfano, msanii anaweza akawa sangine, mfano Alikiba ka post labda mfano nyimbo ya Harmonize. Sasa sionekane kama Alikiba akimjibu shit Harmonize. Ushafahamu mzuri? Ushafahamu mzuri? Alikiba labda akafanya collab na Rayvanny. Inaweza sio kubwa kama Alikiba akimjibu shit ya Rayvanny.
Tutazungumza sana kuhusu shit.
Ushafahamu vizuri?
Yeah, kweli.
Antupo kwenye kuchukua mabaya ya wasanii wetu kuwapeleka kwenye public. Maana yake nini? Unatengeneza chuki na mashabiki. Ushafahamu vizuri? Hatupo kutengeneza upendo, yani hatuunganishi upendo kati ya shabiki na msanii. Sisi tupo kutafuta ubaya wa msanii kumchonganisha na mashabiki. Ushafahamu vizuri? Sasa wenzetu kwa bahati nzuri wale wa Nigeria walifollow wapi? Ilipotokea nafasi ya Two-Face kuchukua mziki, sio kama labda anaimba Two-Face kuliko wasanii wote Nigeria. Alivyofungua njia yeye ya mziki wa Nigeria kuwa mkubwa barani Afrika, walimsupport.
100%.
Yaani waliheshimu mchango wake. Kwamba wewe bwana kwa ulichokifanya wenyewe ndio legend wetu. Lakini wamekuja wasanii wengine wakina Wizkid wana mafanikio kuliko hata Two-Face. Ila hawavunji heshima ya Two-Face. Kwa nini hawavunji heshima? Kwa sababu media hazijawahi kumvunjia heshima Two-Face. Yaani wasanii wanakuja wanakuta media zinaheshimu walichokifanya nani? Two-Face. Kwa wasanii sasa nao wanapita mule mule kutokana na kile ambacho wanachokiona kwa nani?
Kwa wasanii wenyewe.
Ehe. Ushafahamu vizuri?
Yeah, sure.
Ushafahamu vizuri? Ndio maana sasa mtu akisha appreciate anachokifanya, mkoona kwamba ni mchango kwa ajili ya taifa, hata naye atakuwa mwepesi pia kuangalia namna gani au yeye, yani wanakuwa wengi. Ushafahamu vizuri?
Kwa ni jambo la taifa.
Ehe, la taifa. Ndio maana kuna Nigeria wamefanikiwa leo hii. Wamekuwa kama unavyoona Marekani ndio Nigeria sasa hivi. Kila sehemu ukienda unakuta na sio Burna Boy. Hapa lipo tuko na bishana hapo. Burna Boy si ndio anaongoza kwa nini? Jamaa anaonyesha hapo kuna Wizkid, kuna Burna Boy, kuna Davido. Kila ukiona sehemu ambapo kuna numbers ni wa Nigeria, unaweza kukuta 10, basi mataifa mengine mmoja wawili. Ushafahamu vizuri? Kwa sababu ni kitu ambacho kilitengenezwa. Sasa kile kikafanya mpaka mashabiki wao hawakuwa mashabiki ya kumshabikia msanii. Fahamu vizuri? Yaani mashabiki wakawa si shabiki labda wa Wizkid, si shabiki labda wa Burna Boy. Wamekuwa mashabiki wa mziki wa Nigeria.
Popote utakapokuwepo.
Ehe, yani mimi ni mshabiki wa mziki wa Nigeria. Ndio maana sasa unakuta wa Nigeria wako wengi duniani. Ma DJs wapo Madubai, mawapi, Marekani, mawapi. DJ akipata nafasi ya kwenda kuingia labda kwenye party ya P Diddy, ataplay nyimbo za Nigeria wote. Atapiga za Burna Boy, atapiga za Davido, atapiga za Wizkid, kwa sababu yeye ana support muziki wa nini?
Lakini sisi hapa hapa aweza kapatikana DJ sangine akaamba bana akafanya kwenye party ya PDD, DJ akatoka hapa Bongo. Ukuta wa DJ sangine ni mshikaji wake Mario. Amkubali Diamond wala amkubali Alikiba. Pale akaplay nyimbo za Mario tu.
Zote.
Umefahamu vizuri? Hii kwa hivyo, yani ndio shida kubwa ambayo watu wengi jua haioni shida.
Nakuelewa kabisa.
Ushafahamu vizuri? Unakuta watangazaji mtu anachagua kabisa kama mimi mwanangu fulani. Kwa hata kwenye ukweli wa mtu fulani mtu hauzungumzi. Sasa tunapoteza, yani tunapoteza ule utimu. Utimu ndo unafanya, yani utimu ndo unafanya, yani utimu wake, ushirikiano ndo unafanya watu mfike mbali zaidi. Yani wenyewe anasema ngazi ile kwamba Diamond kaanza kasimama, atakiwa aje msanii mwingine apande kwenye miguu ya nani? Ya Diamond, kwenye mabega ya Diamond apande. Aje mwingine apande kwenye mabega, apande mpaka tunakuwa wengi.
Lakini hapo hapo Momo, juzi nimeona mtangazaji wa Wasafi nani Liliomi, baada ya category kutoka zile wasanii ambao wamechaguliwa, alizungumza akasema kwamba Grammy ni kama kuna namna wanawapendelea sana wa West kwa maana ya wa Nigeria na kingine, wewe kwa kuangalia mafanikio ya ngoma kama ya Komasava, kuna namna unaona gani hapa?
Sasa nisikie mimi nachokwambia shekhe. Sasa unajua kuna wasanii jua Marekani, mimi hata nyimbo zao sizijui zingine. Mimi hata sijui mtu katoa nyimbo lini, lakini anaingia kwenye Grammy mpaka leo unajua wanaingia kwenye Grammy. Kwa hiyo hii nayo imeangalia Grammy nayo sio tu tuzo ya muziki peke yake. Ina package ya vitu vingi mimi nilichoiona.
Beyonce yo mas nomination ngapi sijui
Yani ina package ya vitu vingi sana ile. Yani ile pia inaonekana hata na yani vitu vingi sana inaingia, yani mimi hakika yani sio tu nyimbo peke yake, yani hakika yani nafikiri inachukua, ina include vitu vyote vyako jinsi, yani the way jinsi ulivyo. Yani ushafahamu nzuri, yani kwamba yani mimi nafikiri kwa hivyo kwanza lifestyle yako, nyimbo zako, nyimbo yako, yani kwa kweli yani nini ambacho ulichokuwepo nacho. Unajua unaweza ukawa na nyimbo tu peke yake, lakini usiwe na vitu ambavyo, yani usiwe na ile package ambayo mpaka kwamba hata wakisema bana tunamuingiza fulani, kwa watu wakasema yes.
wanavitaka ukweli
Ushafahamu nzuri, watu wakashangaa fulani nani huyu fulani? Yani unajua watu wakamwambia fulani kaingia, nani huyu fulani? Watu wakaanza kutana kuku. Mfano kama ule binti nani anaitwa nani?
Aila
Tyla ule alivyoingia mwaka jana, si ndio?
na alishinda.
Sio mziki peke yake jua. Unajua kuna matukio mengi alikuwa nayo. Yaani sasa ile nyimbo yake ilivyo imehit na matukio yale ukiyachukua yote kwa pamoja yale, unapata kitu ambacho ndio unampata yule Tyla mwenyewe sasa una yes. Kwa kusikia bana mshindi wa Grammy ni Tyla, yani dunia haishtuki. Kwa sababu kuna vitu vingi ukiacha nyumba yako tumeviona. Si mfahamu vizuri? Sasa ndio wa Nigeria walifaulu hapo. Ndio maana mwanzo ilikuwa ni story akiingia Nigeria mmoja. Sasa hivi wanaingia ni kawaida kwa sababu gani? Haya, hebu nitafutie nyimbo ya Burna Boy sasa hivi, nitafutie nyimbo ya Wizkid, nitafutie nyimbo ya Davido. Ambayo labda ukasema ya Wizkid labda ukasema imehit.
Nikiziangalia kwa mfano kama haya ni nyimbo zetu za kawaida.
Za kawaida, si ndio? Lakini ndio kwa nini? Sasa ndio kwambia ile Grammy mimi nitakiona sio nyimbo tu peke yake. Inabeba na package yako yote, mambo yako yote inabeba. Yaani na ukubwa wako wote. Sababu ni Sheikh, ni tuzo kubwa Sheikh. Kuna wasanii kama mama anaitwa nani, kwa Angelina nani?
Angelina Kidjo
Kidjo yule. Ule kwa hata nyimbo zake tuzijui. Lakini kila mwaka anaingia kule.
anakuwepo
Yaani hizi ni tuzo ambazo yani zinachukua ni ile heshima, yani heshima yako yote. Yani sio tu nyimbo tu, ile heshima yote ile kupo nayo tunaangalia yani package yako.
kama
Skendo, unajua maisha yako. Ushaona nzuri. Sasa wa Nigeria wanaishi maisha yale. Sasa hivi yani wanaishi maisha yale. Kwa hiyo ili sisi pia wasanii wetu wanatakiwa waweze nao hizi tuzo kuziweza nyumbani. Sasa nao wachange pia lifestyle zao. Wayaishi maisha hayo.
wayaishi.
Yani wanatakiwa ni kwamba sasa yani wewe skendo zako sio zinaishia kwa Kalima story tu, zinaishia kwa nani leo kwa nani. Yani skendo zako ni yani story zako zinakuwa katika page kubwa. Ushaona nzuri? Yani wewe story zako zinakuwa katika page kubwa. Yani sio nyimbo tu peke yake. Ushaona nzuri? Yani unakuwa na story. Yani wewe kwamba kama ulivyokuwa story katika nchi yako, basi uwe story pia katika nchi za watu wengine.
Sasa
Maana mfano kama Diamond hivi sasa hivi ameingia katika movies ile movie nini ile ya Netflix, ni movie gani?
one rich and nini si famous in Africa.
Mwana kama ile. Ile ilimuongezea mashabiki wengi sana South Africa ile.
Yeah, sure.
Ile movie. Sio muziki peke yake. Ile movie nayo yani Lloyd Diamond akiingia sehemu yote.
South.
Kwa mtu anamuona Diamond kwanza anawaza ile nini? Ile movie kwanza. Afu baadaye Au ni nani kwani huyu? Au ni anaimba msanii ndio mtu anafanyaje? Kwa hiyo muziki wa dunia unabeba vitu vingi sana. Ndio maana kuna watu sasa hivi hawana nyimbo duniani lakini bado wapo kwenye manini, kwenye ramani. Mpaka unashangaa huyu mtu mbona bado mpaka leo. Mfano kama Snoop Dogg mpaka kaingia mpaka kwenye tuzo. Unajua nyimbo ya Snoop Dogg ya mwisho ni nyimbo gani?
Hapana, si.
Lakini ile ni vitu vingi nabeba, ma movie, mani, vitu kibani maisha yako yote, package yako nzima. Kwa hiyo tuongeze package, yani tuishi muziki unavyotaka, dunia muziki wake unavyotaka, sio unavyotaka sisi. Usije tukababaika tu na nyimbo si imesogea kidogo tukasema kama labda tunastahili kuingia sehemu fulani. Ukweli usemwe.
Mambo mengi.
Inatakiwa na maisha yako pia yabadilike. Yaani sio tuwekeze kwenye pesa tu nyimbo ifike mbali. Na maisha yako pia yatakiwa ya change. Yaani maisha yako pia yatakiwa yaendane na kile unachokiimba shekhi.
Lakini hapo hapo Momo umezungumza vizuri sana.
Yes.
Katika kuchanganya hayo maisha hayo. Tumeona wasanii kwa mfano wengine wamekuwa kivaa misalaba hii ndio hii labda magharibi sana mwingi, labda unyamwezi ndio unaozungumzia wewe, mwingine labda ametengeneza tukio labda ameenda kanisani na nini. Hayo mambo wasanii wetu ni sawa?
Yaani hayo, yani hiyo vipi? Ndio nakwambia unaweza ukaona labda unajua kuna ile unyamwezi kupendeza. It's okay, ni kawaida. Lakini sasa unatafuta fan base inaitwa. Yale unaweza kuwa unafanya lakini akanaishia tu hapa hapa. Shaba mzuri. Mfano kama labda Yesu Harmonize unasema kaingia kanisani. Hiyo ina yani imeenda wapi?
Hapa hapa Tanzania tumezungumza
Sio hapa nyumbani tu, itakuwa ni mada hapa nyumbani, lakini lengo ni nini? Lengo tunataka nini? Tunataka dunia. Shaba mzuri. Dunia inataka uwe na vitu vingi. Ndio nakwambia wa Nigeria sasa hivi maisha yao yani washaona kabisa kuna njia iko pale. Maisha yao wamewekeza huko walipo. Ndio maana wa Nigeria sasa hivi hawana nyimbo nyingi. Mfano kama juzi hapa nani huyu Rema huyu. Nyimbo yake imeingia ndani ya miaka miwili na ina viewers bilioni 1.
calm down, bilioni 1 YouTube.
Ya remix hiyo. Story tayari hiyo. Ni story ya dunia maana yake. Ni story ya nini?
Dunia.
Mwafrika kwanza nafikiri sijui
Ya kweli kufikisha Western huku Sub-Sahara huko naita.
nyimbo moja kufika bilioni 1.
Kweli.
Unaona yani ni story za duniani shekhi hizo. Unamaanisha. Alafu baada hapo sasa kuna jinsi yani wanaangalia na package nzima ya maisha yako. Yani kwamba mfano unasema leo hii story imeingia kanisani, itaisha tu kanisani. Lakini saa nyingine kuna scandal ukiifanya ya kilimwengu, mfano kama hilo hii kana Harmonize labda mfano watu amemtongoza labda Nicki Minaj, afu labda kakataliwa Nicki Minaj. Sio makataliwa, lakini story inakuwa.
Inakuwa hapa juu
Kwa hiyo sasa wale wasanii ambao wanafuatiliwa na watu wengi, mapeji mengi, mataasisi makubwa, kwa kushona huu nani wa Harmonize mpaka mwingine nafanyaje? Kwa ndo unafozidi kufanyaje? Kwa unakuta sasa sio muziki tu peke yake. Pia una vitu vingi ambavyo mfano hai kama leo hii wasanii tumekuwa kubwa kwa Tanzania kwa sababu sio tu nyimbo peke yake. Ukiacha nyimbo pia wana maisha ambayo watu wanapenda kuyafuatilia maisha yao.
ya maisha yao.
Na ndio dunia ipo namna hiyo.
Okay, sawa.
Yaani ukiacha tu kuimba tu, pia kuna sehemu unatakiwa ufike. Yaani uwe sasa kwamba wewe ni kiburudisho cha ulimwengu, sio tu kwenye muziki. Kwenye kila sehemu mtu anaweza akaingia katika peji yako akakufuatilia, mtu anaweza akasikia bana una show, watu wakaja watu 80,000, watu 20,000 wakaja kwenye uwanja na ukaja na ukapiga show, kwamba kutokana na ule mvuto uliokuwa nao. Lakini ukitegemea nyimbo tupo tu shehe. Hapa mfano wa Tanzania wapo wasanii kibao walitoa nyimbo zimehit, nyimbo peke yake. Je, ilitosha nyimbo zao kuwapa mafanikio makubwa? Haikutosha. Lakini walivyokuwa sasa wao kama wao ndo wasanii sasa, mtu ana package yote. Mfano kama Alikiba. Alikiba mpaka leo yupo amedumu. Kwa nini? Sio tu kuimba. Sasa ukihesabu hit za Alikiba toka ashindane na Diamond, sasa hazifiki hata 5. Hit namaanisha. Sio nyimbo nzuri, hit. Hazifiki hata, lakini mpaka leo hii ukisema top 2 unamweka Diamond, Alikiba anafuata. Alikiba ambaye ukiangalia sehemu nyingi sana ni za nini hizi digital platform kapitwa na watoto wadogo tu kapitwa. Hayo wasanii sasa hivi kina Zuchu amekuja amempita, kina Mbosso wote wanampita, kina Harmonize, kina Rayvanny. Lakini why Alikiba hatoki pale alipo? Kwa sababu tayari kashakuwa story. Kisha nzuri, yani kashakuwa kwamba ni Alikiba hata kama asipoimba ni, yani unajua ni Alikiba. Yani hahitaji tu, yani hahitaji muziki wake ndo ili umtambue Kiba.
Ni sawa wanaomsema Alikiba kwamba muziki wake unaishi ni bongo tu hapa, wendi nje.
Ndio maana nikasema kwa nyumbani, yani hahitaji aimbe ili umtambue Alikiba. Shaba mzuri. Sasa kama alivyo Alikiba kuwa story, Si ndio eh?
Kwa hapa ndani.
Kwa hapa ndani sasa ndio tuwe story katika level ya international. Wa Diamond mfano. Diamond Africa ni story sasa hivi. Ndio maana Diamond Africa yani ishakuwa ni yake. Sio nzuri. Yaani nenda nchi yote inajua Diamond ana mashabiki Afrika. Sasa kutoka hapa, na kwa nini ana mashabiki? Kwa sababu kuna kitu ametengeneza kama hizo ma movie yale, alikuwa na maskendo na kina Zari nini, ambayo ni Zari Mganda, akaja akaingia kwenye skendo na Tanasha ambaye ni Mkenya, umeona hapo? Kwa hiyo imekuwa ni story ambazo ni kubwa, ushaona nzuri. Sasa zile inatakiwa sasa ukazifanya duniani sasa. Ndio lazima utafute njia nyingine. Njia gani? Ndio inatakiwa sio muziki tu, mpaka na maisha unayoishi.
Unatamani siku moja umuone Diamond ana wako kwenye huba zito na Nicki Minaj. Kwa faida ya muziki, lakini kupush muziki.
Sasa yani muziki unataka namna hiyo shekhe. Ushaona nzuri.
Kwa hiyo ukiona ile unaweza kumwambia bana kwa sababu ya muziki sana.
Yaani muziki wa dunia sasa hivi unataka hivyo shehe. Yaani kama unavyoona unachofanya kwako huko ndio dunia pia inataka hivyo hivyo, ili usitumie nguvu nyingi. Ili baadaye, sababu wale waweza wakaona nyimbo yako tu kwa masaba umerequest nyimbo yako tu, lakini wasijitosheleze kwa wewe mwenyewe msanii.
Kufuatilia.
Ushafahamu mzuri? Wanataka sio tu nyimbo, wajitosheleze kwako mwenyewe kwanza. Yaani mimi nitasoma Grammy ni tuzo ambazo wanataka kwanza kwako mwenyewe watu wajitosheleze. Na ndio maana ulivyoona wa Nigeria kwenda huko kukaa na Marekani hawa.
Unaishi sana tu pia huko na David.
Walikwenda huko, walikaa na Marekani kina PDD, walikaa na kina nani, walikaa sana Marekani mpaka lengo lao lilivyotimia ndio wamerudi sasa kwao Nigeria. Ushafahamu nzuri kwamba tayari sasa yani wenyewe wanasema tayari washachuna ile ngozi sasa. Kushakuwa kuna alama sasa kwamba Grammy namjua Davido nani, Grammy namjua Wizkid nani, namjua Burna Boy nani.
Nyama hiyo.
Kwa hiyo ukisubmit nyimbo yako inakuwa rahisi kujua, ah, Burna Boy okay. Kwa hiyo sasa ukitia majina ya wasanii labda saba, Burna Boy, Diamondplatnumz, wale wataanza kufocus na Burna Boy kwanza, Davido sio mtu ambaye tayari washafahamu, wanajua maisha yake yote, wanajua ni mtu ambaye huyu bana, huyu rafiki yake PDD hivi na hivi, vitu vingi anavifahamu. Sisi tunatakiwa hivyo vitu tuvitafute sasa.
Okay.
Tuwe navyo bro.
Somo nadhani kama kuna mtu ambaye atakuwa kulielewa amelielewa.
Ushafahamu mzuri.